Mateso nayakumba, jua likitua, taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
Bro, we vumilia tu mpaka masaa yake. Nitakupanga, sasa.
Ni sawa, lakini sioni kama tutaweza kuendanisha venye ulikuwa umesema.
Uko sure? Na venye nilikuwa ninapanga kukuonyesha mashimo za jiji.
Sasa tukitoka na hizi mzigo hapa saa hii, alafu tuchelewe kurudi, nitaambia nini wazazi wangu?
Mzee, itabidi umekuwa kiburi sasa. Eh? That is kama unataka kutoka kwa hizi mashida.
Ni sawa, lakini siwezi taka noma na serikali kama. Alafu pia mimi sitaki kulala ndani.
Mzee, sasa umeanza kuoverthink sasa. Eh? Si nimeona mizigo ziko intact. Wewe endelea tu kucheza chini. Sasa
Alafu napata ngapi kwa hii deal ya saa hii?
mzee, si hata ungoje biashara ivane bana. Eh? Do utapata.
Ni sawa.
Eh? Ni biashara gani mnaongelelea vijana wadogo? Ama ni wizi? Amniongeleshi?
Bro, si vile tumebonga. Acha nikuachie hizi mashida.
Mama yako ako wapi Josh?
Ameenda kuona Mama Kenti, so labda ukuje baadaye.
Huyu ndio kama huwa mnafanya na yeye mabiashara za usiku. Wacheni niwaambie. Eh? Mimi kitu ikipotea kwangu, kitu moja hivi ama ndogo, hata pegs, eh? Nitawashikisha.
Bro, si chief akiniulizia leo, mwambie uje niona huku. Sawa?
Sawa.
Mmepanga vile mtatulipa pesa yetu ya shamba ama tuanze kuwalipisha kodi?
Mama Jina, mbona unanihusisha kwa vitu hazinihusu?
Vitu hazikuhusu vipi? Na babako na chiefs wako huko wanapanga vile watatunyang'anya shamba na pesa zetu.
Ai, mbona sikuelewi? Wafanye hivyo kwa nini?
Hata sina time. Nimeenda nyumbani. Mama yako akikuja umwambie mimi na Andrew tunangojea vile akuja tuambie plan atatulipa pesa yetu. 200,000 saa inge kwa inazaa. Nawaambia wazazi wako hiyo mipango yao haita work. Hawatatunyang'anya shamba na pesa.
So umesema nikinunua gitaa, speaker na vitambaa, kila kitu kitakuwa sawa.
Kabisa. Mm? Na ukifanya hivyo hata ile wakati utakuwa unazileta, eh? Nahakikisha ya kwamba nimekupatia kama 2 hours uweze kuongea na waumini na hata uze sera zako.
So hivyo vitu vyote roughly budget ni kama
200. Lakini wewe leta 150. Hiyo ingine kanisa itajiongezea.
Ai. Na hata sijaanza campaign.
Ndugu, unajua utakuwa umeanza kampeni yako kwa madhabahu. Na ukianzia hapo kwa madhabahu, unajua wewe utakuwa ni ndani direct, hakuna kitu ingine.
So okay, wakati utaintroduce ukiniita pale kwa madhabahu, niite mheshimiwa. Nataka wafuasi wako wazoe.
Sio wangu. Mimi tu ni mchungaji. Eh?
Ni sawa. Wacha nione kama nitanunua Jumapili hii ama Jumapili ijayo.
Amen, amen. Barikiwe sana.
Asante.
Na usisahau tule tutambaa wa mama. Unajua tutawafurahisha sana.
Aha. Sawa. So kama hakuna kitu kingine, niko na mikutano mingine mingi sana.
Wache kama nimebariki nyumba.
Tumebarikiwa ya kutosha. Wacha wengine nao pia wabarikiwe na waombewe.
Basi ubarikiwe.
Asante.
Na hata hiyo mikutano unaenda ubarikiwe.
Asante.
Na hata wale watu ambao utakutana nao pia wabarikiwe.
Asante.
Na wale Haya, Amen.
Asante. Asante.
Unafanya nini huku na hata hujanipigia simu?
Kwani nahitaji ruhusa kutembelea kondoo wangu?
So unajua mimi sahii najaribu kutengeneza uhusiano wako na mume wangu. Huwezi kuwa unakuja hapa vile tu unajisikia.
Yaani hii hasira ni ya nini sasa? Na nataka tukemee hii mapepo ya hasira. Sema amen.
Buda ni aje? Manzi usiku hivi rada imechafuka mbaya sana. So nakuletea mzigo zangu leo and then tuingie, itabidi tumeingia chini ya maji hadi pressure itulie huko.
Kama. Kama. Hey.
Hebu kiasi.
Yaani mtoto tumelea tu juzi. Unanipita tu hivi kama trela. Hata karibu uniangushe mimi mama yako. Hey, hey. Eh? Nimesikia tangu ingie mjini, eh? Umemea mabawa hadi wings. Yaani hata umefly. Huoni watu, usalimii watu na uambiliki. Hata unaona karibu niangushe hapa.
Pole sana Mama Trufena. Ni ile nilikuwa kwa simu na akili ilikuwa mbali kidogo.
Tuachane na hiyo. Hey, umetoka kwa kina Josh? Mamake yuko?
Mama Josh ako kwa Mama Kenti.
Ni sawa. Lakini nakuuliza, kuna tufununu tu maneno tunaendelea hapa na pale. Haya mambo ni ya ukweli?
Maneno gani na ni kuhusu nini?
Ni mambo tu inazungumzwa humu tu kijijini, mambo ya umbea tu.
Mama Turu, wachana na umbea ya hii kijiji. Hawa watu watakupoteza. Mimi nilikuwa nimeenda jiji job na hivyo ndio kuko.
Ah, nilijua huwezi kuwa mwizi wewe. Na vile ulilelewa maisha ya shida, tabu, mambo yote mabaya, shida mingi ilikuwa imekuzunguka. Eh? Lakini nilijua Mungu atakuonekania. Ona vile Mungu amekuonekania, na unajua tulikulea vizuri kijana wangu. Na ukakuwa mtoto mzuri, angalia vile uko. Lakini mambo ya umbea hapa na pale wachana nayo. Najua tu wewe ni mtoto mzuri.
Hii utanunua maziwa.
Asante kijana wangu. Ubarikiwe sana.
Na uambie hawa watu wengine waache umbea kabisa. Sawa.
Na wewe kijana wangu, enda piga kazi. Watu waache kuita hii majina ya mwizi sijui nini. Na sasa vile unaenda kazini, wacha mimi nirudi nyumbani, ushaniambia Matilda yuko kwake. Mimi nirudi tu kwangu niende nipumzike tu.
Sawa sawa, si utasalimia Trufena?
Nilijua mtoto atabarikiwa. Hey, huyu najua. Hey, mambo yake mimi naelewa. Jua vile nitafanya. Hey.
Nikusaidie aje Pastor?
Nishasaidika.
Mumeonana na Andrew?
Na hata tukaongea na tukakubaliana na amesema amekubali atanunua hizo sound.
Hey. Pastor, si nilisema umpeleke polepole hata campaign bado hazijaanza.
Ha? Ndio maana nilijua nikikuachia hiyo maneno wewe utakuwa na ugumu wa kumwambia anunue hizo vitu.
Na si nilikupatia pesa za equipment na hukununua. Kwani pesa ulipeleka wapi?
Mtumia na mambo ya kanisa. Na hata by the way mimi sitaki ati anipatie pesa. Hapana. Nataka tu yeye anunue hizo equipment. Pisho. Hakuna kitu kingine.
Akasemaje?
Na akasema anaweza nunua Sunday ama hiyo Sunday ingine.
Akakubali.
Si ndio? Monica, si nakwambia mimi sitembeangi peke yangu, natembeanga na upako wa Mwenyezi Mungu.
Basi ni sawa kama amekubali, hata akishinda atanunua tu vyombo zingine za kueneza Injili.
Na ulikuwa umekula lunch twende pale kwa mkahawa?
Sasa watu wakituona mimi na wewe watasema nini Pastor?
Pastor na Monica wanakaa wakiongea mambo ya kanisa.
Acha nikapikie mzee wangu.
Na umefikisha wapi mambo ya scholarship?
Hey, akiwa tu huku analia shida, hakuna mtu ako na pesa, sijapata mtu hata mmoja.
Dada Monica, hata kusema umezunguka hii kijiji yote ukakosa mtoto ambaye amemaliza form 4, amemaliza shule anataka kwenda Amerika kusoma. Na Josh na hiyo akili yake.
Huyu hata hakuna ile siku atatoka kwa hii kijiji.
Mbona?
Ah, huyo ni kama hata nyota iliibiwa kitambo. Mwacha nikapikie mzee wangu.
Na sawa, ukinihitaji niko pale kwa mkahawa.
Buda. Niaje? Uko? Uko mbali man. Sawa sawa sawa. Mse, ni aje? Manzi niko hapa hivi kwa junction, unaweza nikamia?
Uko? How many? 2 minutes. Sawa, sawa, sawa. Come, come, come. Come. Mbio mbaya man, mbio mbaya. Sawa.
Habari yako Kama?
Ah. Baba Josh.
Kama, nimekujua kwa muda mrefu sana. Urongo ama ukweli?
Ah, ukweli.
Na nikisema umeanza kuharibika na kupotea, nitakuwa nimekosea kweli?
Kupotea tena, mimi sikuelewi.
Hizi biashara unafanya huku uachane nazo. Na kama ujisikii kuachana nazo, uachane na Josh kabisa. Unasikia?
Sawa. Lakini Josh alikuambia ni yeye alikuwa ameniambia nikipata kazi nimpatie. Eh? Lakini kama umeamua hivyo ni sawa.
Kwa hivyo alikuambia umtafutie kazi ya wizi ama ukora.
Sasa nimeibia nani tena? Eh? Josh alikuambia nilimlipa 40,000 ya storage fee jana.
Eh? Ati pesa ngapi?
40,000. Ah, hata ndio hii ride yangu imefika. Acha mimi niende job, Baba Josh.
Wananiita Gunduu wa kitaa, wengine watasema niko na kicha. Wananiita Gunduu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa.
Kuliendaje na Chief Matata?
Mimi sidhani aliniamini Andrew.
Mbona?
Unajua chief anajua mpaka ile siku nilirudi kutoka kwa trip. Mimi naona tufukuze hawa watu wasije wakatuletea mashida.
Ah, bado, bado.
Baba Jina, hawa watu watatunyang'anya hizi pesa. Ama la sivyo wataanza kutulipa na madharau. 1,000 hii mwezi, 2,000 mwezi ingine, kabla tushtukie hata miaka 5 imepita na hiyo pesa haitatusaidia.
Monica, usiwe na wasiwasi. Vumilia mpaka siku ya uchaguzi. Nikishinda tu hivi, Elijah na huyo chief hawataonekana kwa hii kijiji tena.
Naelewa, lakini usiwadharau. Alafu nasikia Kama na Josh siku hizi wanasafirisha vitu usiku wa manane.
Vitu kama nini?
Mimi sijui, lakini nasikia ni vitu za wizi. Itabidi ujichunge sana.
Monica, mimi huwa steps 2 ama 3 mbele. Kwa hivyo we tulia, nipange mambo. Na ile mambo uliambia chief asubuhi, kwama tu na hiyo mpaka mwisho, sawa?
Sawa, lakini mimi ningeulizwa wangeanza kulipa kodi.
Lakini hakuna mtu amekuuliza kitu. Natoka tena,
Sasa unaenda wapi na nilikuwa nimepika chakula cha mchana?
naenda kwa shamba.
Alafu 150 ya equipment, eh? Baba Jina inatoka wapi? Yaani umeanza kutumia pesa hata kabla hata nini kampeni hazijashika kasi.
Monica, kuna pesa zako zimetumika?
Pesa zetu, Andrew.
Usiwe na wasiwasi. Nikishinda sitarudi mara 10 hata zaidi. Sawa?
Hello, Bwana Andrew.
Old friend, unajua umesimama kwa mali ya wenyewe.
Hey, habari yako?
Salama, uko sawa?
Mimi niko sawa.
Old friend, natumai sio uchawi ulikuwa unafanya kwa shamba langu, hata kama ni langu kwa muda tu.
Andrew, si watu wote wachawi kama wewe. Mimi nimekuja tu kutembea kwa shamba.
Sasa old friend, kuanzia kesho nalete watu kwa hili shamba kujenga nyumba ya nguruwe. Nataka kuanza kulisha nguruwe.
Hiyo hatukuweka kwa agreement.
Na pia hatukukubaliana ucheleweshe pesa. Eh? Matilda alipona na sijaona hata shilingi umeniletea.
Ni sawa old friend. Uendelee kutafuta hizo pesa za deni. Ukishamaliza kulipa, nami nitatoa nguruwe wangu na nibomoe nyumba zile zitakuwa zimejengwa. Sawa?
Andrew, mimi napenda mtu straight. Hatukukubaliana kwamba hapa unapaswa kulima ama kufuga kwa hii shamba. Sawa sawa?
My friend, unafikiri ile njama mnapanga na chief itawasaidia? Tukienda kotini utalipa wakili pesa?
Kotini tena? Tunaenda kotini kufanya nini jameni?
Anyway, vile tumesema, uendelee kutafuta zile pesa za deni. Sawa? Lakini ujue baada ya mwaka kuisha, ili shamba value yake itakuwa imeenda juu. Huyu alikuwa anajaribu kufanya nini hapa? Ni nini alikuwa anachimba chimba hapa?
Bwana Chief, mimi umenijua miaka mingi sana. Umewahi sikia nimeibia mtu kitu mimi?
Sasa leo kamando tutathibitisha kama wewe umeibia mtu ama haujaibia mtu, kwa sababu inasemekana kuna mtu anatoa vitu huko mjini akija akificha hapa. Hiyo ripoti imetoka kwa DCI.
Lakini Chief,
hakuna cha lakini. Hakuna cha lakini. DCI wanajua wanafanya nini. Na kama unaona sio wewe, basi utatuonesha huko. Sawa? Na utatuonesha kama wewe ni innocent. Sawa?
Na huku mnanipeleka wapi?
Ah, nilikwambia lazima kishike.
Elijah.
Bwana Chief. Kwani kuna shida?
Josh yuko wapi?
Nadhani ako kwa njia anakuja, alikuwa ameendea maziwa. Kwani kuna shida? Naona umebeba pingu na mna polisi.
Hapa kuna shida. Nduru za kuaminika zinasemekana kwamba mtoto wako wewe ni mkora. Na leo tumekuja kujua mbivu na mbichi. Josh yuko wapi? Josh, wewe njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa haraka. Unakumbuka ulisema kwamba wewe kama hajaleta kitu chochote hapa. Leo na maneno mengine zaidi ama unataka kubadilisha? Hakuna eh? Sawa sawa. Askari, fanya kazi yako. Nenda huku kwa room ya Josh ukaangalie kila kitu.
Sawa.
Angalia vizuri.
Bwana Chief, hakuna kitu huku.
Umeangalia kila kitu kila mahali.
kabisa,
Angalia tena na uangalie vizuri. Huyu kijana kama ni mkora. Hey. Alinilipa deni langu la 50,000 wiki jana, na alikuwa ametoweka kwa zaidi ya mwezi. Katika hiki kijiji hatulei wezi na hamtakuwa wa kwanza.
Bwana Andrew, hakuna mtu amekuita hapa.
Bwana Chief, si unajua kwa sasa mimi hapa ni kama kwangu.
Ndiyo, lakini sijakuhitaji hapa. Hapa namtaka Josh na babake. Kama hauishi hapa utoke.
Hapana.
Askari, ingia kwa hiyo nyumba uangalie kila kitu. Nimesema utoke, bado uko hapa? Sikuhitaji. Angalia kila mahali huko.
Bwana Chief, huko hakuna kitu.
Hakuna kabisa.
Na kama kuna kitu walitoa mapema.
Bwana Chief, kama hakuna kitu imepatikana mimi niwaachilie. Ama mimi bado ni suspect.
Una uhakika kabisa? Kama siku zako zinahesabika. Serikali ina mkono mrefu sana. Chukua.
Kofia yako. Elijah na Josh, samahani kwa usumbufu. Bwana askari, twende.
Josh. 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 Nimekuita mara ngapi? Unataka kuua mamako na pressure, si ndio? We.
Buda, ulijua aje?
Kujua nini?
That nimeshikwa ukaficha mizigo.
Mimi sijatoa mizigo. Si mimi nimetoa.
Buda, mali yangu iko wapi man?
Wananiita Gunduu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji